Kuna maneno kidogo ambayo mtayatamka, ndiyo maneno ambayo yanawatia nyinyi kwenye Uislamu. Nafahamiana vizuri? Ni maneno tu mawili ambayo mtayatamka. Ukitamka maneno haya ni dalili kwamba tayari mshakuwa Waislamu. Kinachofuata ni matendo. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo Uislamu hauna gharama katika kusilimu. Ni maneno uyatamke kwa ulimi na yakubali yatulie katika moyo wako. Kwa hivyo nitatamka kama vile nitakavyotamka kwa pamoja, alafu baada ya hapo ndio tutawaelezea mengine ambayo yatafuata. Sawa? Kwa ufupi, mbali kabla tujaanza kutamka, ninyi wenyewe mmeridhika kuwa Waislamu
Tumeridhika kabisa.
kabisa? Okay. Sawa. Sasa nyosha kidole ya shahada juu, hii kidole. Sawa? Semeni bismi lahi arrahmani arrahim, ashhadu an la ilaha la ilaha
Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Sasa tunatamka tafsiri ya maneno, mjue mmetamka nini, si ndio? Sije ukawa mmetamka neno sikujua maana yake nini. Maana yake ni kusema hivi: nakiri kwa moyo, tamkeni, nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba mitume wengine wote, yani Yesu, Musa na wengineo, ni mitume wa Mungu, sio waungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba mitume wengine wote, yani Yesu, Musa na wengineo, ni mitume wa Mungu, sio
Basi kwa maneno hayo mmekuwa Waislamu. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hii ndio kazi ambayo Allah ametupa na natija yake ni hii. Cha msingi sisi tunafurahi kuwa, naomba tunaweza tukasonga kidogo, ikhwa, songeni kidogo.
Nitakupigia.
Naam. Kwa uchache ambao nataka nielezee mbele yenu, hawa ni mabradha ambao wamesimama katika mhadhara wetu muda mrefu wakasikiza, na baada hapo wakatufuata. Walivyotufuata wataambia sisi tunataka kusilimu kwa sababu tumeona ujumbe ambao umeuzungumza umegusa moyo na tumeusikia kutoka tulikotoka. Lakini wanajielezea maskini, wanasema wanatoka Nairobi, leo ni siku ya 4 kutoka kwao, wanalenga Mombasa, na Mombasa hawakujui. Na kulenga kwao Mombasa si kwamba wanalenga mtu, wanatoka kwenda kutafuta maisha baada ya kuona unyanyasaji ambao umetokea kulingana walikotoka. Ni haki sisi sasa hivi washakubali Uislamu kuwahoji kuna umetokea nini na ni wapi ambao sisi tunaweza kuwasaidia hata kifikra kwamba wasaidike vipi. Japo wamesisitiza sana kwenye kusilimu kwao, wawe hawatoachwa, wawe wataweza kujua Uislamu, kwa sababu wao wamelelewa katika Ukristo kutoka wazaliwe mpaka sasa hivi. Kwa hivyo wakiachwa bila kufundishwa Uislamu itakuwa ni sababu ya wao kuweza kutojua namna gani watafuata Uislamu. Kwa hivyo tukasema tuwahi mapema ujumbe huu tufikishe hapa na tuusilimishe, lakini bila shaka sasa hawa ni jukumu la kila Muislamu kuweza kuwasaidia kwa njia ya sehemu ambazo watahitajika kupata masomo ya dini na mengineyo ambayo watakuwa wanahitajia Uislamu kuweza kusaidika. Kwa hivyo insha Allah ujumbe huu kila mmoja ameupata, na baada hapa tunataka tupate mashauri kwamba watasaidika vipi na waweze kuipata dini yao. Sisi bado tuko kwenye vikao, tuko kwenye misafara mbalimbali. Kama ilikuwa tunaenda Mombasa, ile gari yetu angepata hata nafasi ya kuweza kufika Mombasa na tukawatafutia mbinu hata katika sehemu za Mombasa. Lakini madhali si bado tuko kwenye dawa, itakuwa ni uzito sisi kuweza kuwachukua na kuwapeleka. Kwa hivyo madhali wamefika ni msikitini, na msikiti nyumba ya Allah. Alhamdulillah tumepata kuna imamu, na imamu ataweza kuelezea njia gani labda pengine mbali na mashauri wengine ya sisi Waislamu wengine tuweze kujua watasaidika vipi. Kufikia saa hii wanahitajika waanze kufanya ibada, na wao ni wageni katika Uislamu, bali ni wageni katika mji na wanakoelekea hawakujui. Kwa hivyo Chache ambao tulikuwa tunaomba tuweze kuelezeana.